Gaka kabunduki kakuwasha gas kalaita hivi.
Yeah.
Ako kabunduki. Ako kabunduki kaliniokoreaga mbaya.
Yes.
Nilikuwa nikitolea mtu hivi na ni masaa ya rush hour, masaa ya giza hivi.
Yeah.
Nikimtolea hivi aone. Anadai walai nimetulia, chukua tu, chukua kenye unachukua.
Uende.
Ikafikaga pahali mimi hadi sikuti mtu na vako ya kumuibia.
Mhm.
Nakuja nakwambia walai leo nimetumwa nikuue. Nimetumwa.
Namtishia.
Unamtishia nimetumwa. Usikie walai umetumwa ni mtu ashaka chini, ushajua ushatoa ile ameona ni bunde. Ni bunde ashaka chini ukamwambia walai mimi usiniue, naweza kulipa hadi times 2 vile yenyewe mwenye amekutuma na kulipa. Juu dai kujengwa inabaki juu ashaitikia, unamtanzua tu visoft, eh? Unaona? Juu yenyewe ashaona hii kitu ni kani origi, alafu kuna vile unaigongeshaga inalia nika umecock.
Yeah.
Na ni ya chuma, ukigonga mtu nayo hapa bado anasikia hiyo kitu bado ni mzito, si ati ni rahisi.
Anaifeel. Yeah.
Kafikaga pahali hiyo bunde niondaga kutoa oda nayo, inabaki mtu amediscover. Amejua aka ni ka fake. Kwa bahati mzuri mi hadi nikiingia nayo sikuwa nimeiaminiaga kivile, unaona? Mimi nilikuwa unajua ukiwa nayo unaona hii ni toy.
Yeah.
Lakini mtu akikuona nayo anaona ile kitu ni hatari, unaona?
Ni real. Yeah.
Mi nilikuwa na nikiingia round nilikuwa naingianga morio wangu amejibebea mengo, ndio nimebeba kabla mengo itoke.
Yeah.
Fiti fiti.
Habari ya leo.
Leo niko tu fiti.
Uko fine?
Njoo.
Nasikia unajiita G3. G3 inamaanisha nini bro? Ama ni jina umetoa wapi hiyo G3?
Jina G3 nilifanyaga kupoa tu na mamorio juu wenyewe.
Mm.
Mashughuli ni tulikuwa tunachapaga, yani mi bado ni mslim hivi bado na shughuli nachapa bado si ati ni rahisi, unaona.
Yeah.
Hadi ukiniangalia by nature mimi bado nakaa bado mimi mpienga jo.
By the way unakaa mkenga jo.
Jo.
Hujafika 20, right? Uko miaka ngapi sahii?
Niko 19.
Uliingia crime ukiwa how old?
Crime. Crime ina like nikiwa 15 years old hivi.
So umeichapa karibu 4 good years. So bro, jina yako real na mtaa umegrow aje?
Jina langu real ni Teddy.
Yeah.
Nimegrowia Dando Phase 2.
Yes. So life ya mtaa ilikuwaje bro, ndio ikakuja ikafika ukaingia crime?
Mi life ya mtaa sisi sasa imekuwa simple kwangu juu mi nikiwa myoung, that is nikiwa around 13 years, mother alipasigi, ikabaki ni mimi na mzae, na mzae bado alikuwa somehow drunk. Ambapo hadi kunitekea hakuwa anatake responsibility kama as a father. Ikabaki nimechukuliwa na ma relatives wangu. Vile nilichukuliwa na ma relatives, ikabaki nimegonjeka depression. Yenyewe kukaa bila mother ilikuwaga tricky kwangu.
Ilikuwa hard.
Ilikuwaga rahisi. Juu wenyewe ukikaa na relative unajua bado huwezi sikia comfortable ka vile mother anaweza kuweka, unaona?
Uko na mother. Yeah, true.
Yaani nikakuwa gani, niko na depression. Depression ikanilidingi kwa mandom, nikapataga mamorio hivi, pia hiyo tuita tu ni peer pressure. Kaniambiaga ndugu, ukavuta mandom, mandom zinakupunguzia mawazo. Mandom zinakuondolea ma flashbacks. Na hivyo ndo niliingia kwa drugs.
Ukajipata kwa drugs.
Jo.
Yeah.
Sasa after nimejipata kwa drugs nikakaaga nikitumia tu mihadarati. Unajua tu ukitumia drugs lazima ukuwe na mahitaji ya do. Do lazima uhitaji juu wenyewe lazima unatumia drugs sasa zenye unadai lazima.
Ubae.
Nikakuwaga nimeingia kwa crime. Sasa kuingia kwa crime niliingianga nikiwa 15 years.
Yeah.
15 years nikaibanga tenje yangu ya kwanza. Tenje yangu ya kwanza mi kuiba nikauza. Ilikuwa something new kwangu. Juu hadi mimi wenye tuliibaga nao nilijipataga nimestuka kuwaliko. Wananiuliza kwani rada? Juu mimi nilifikaga pahali nimekaa tu najiwaza. Juu nilikuwa mtu hii kitu nilikuwa nachukiaga, nilikuwa naambiaga madhangu mimi siwezi dai kusikia mtu anapiga nduru juu yangu, unaona? Nilikuwa nadai tu ni grow, yani come to fine. Lakini vitu zingine zikaniforce tu wenyewe nikaingia tu kwa crime.
Crime.
Yubaki tenje yangu ya kwanza kuibanga, niliibanga. Nilitense. Kutense lazima utense round yako ya kwanza, nikaendaga mjai. Na mjai kabaki nimeguzishwa, tumepatiwa 3K na tulikuwa watu wawili. Kakuanga hii kwa hii 3K tugawane.
Gawane. Yeah.
Mimi kugawana ilikuwaga vile tumegawana tu hivyo, ikabaki mimi pesa zangu sikuchukua ati nikaspend nika waste, unaona? Nikanunue luku, nikaspoil manzi wapi. Mimi nilichukuaga nikaanzaga biashara ya kuuza ndom. That is nilikuwa 15. Nikauzia mandom, nikauzia mandom. Sasa unaona mzigo ni yangu. Kwa hivyo kuna hadi biashara yoyote hiyo angukaga, unaona?
Yeah.
Sasa mimi nikakoga nika mtindo, nikiona naanguka biashara ya mandom. Naenda na marisa kifaa, unaona? Na nirudisha on, kuchapaga kuibanga kifaa ya pili. Nikajiulizaga walai sasa nitakaa hivi, walai nitaishi kuwa mwizi. Nikasemaga nimeacha na nikachukua mandom nikasema mimi acha tusumbuane na makarau ya kuuza ndom. Nimekaa mtaa. Tena nikasota.
Yeah.
Nilikuwa nishasema sidai wizi. Nimekaa tu hivi. Mamorio tu anakuja anakwambia, rada ndugu, tutafute uradi, twende hivi. Ai, mamorio kadhaa amekuja, mimi nikiwalengaga tu nikidai ai, mimi nichore hiyo vako, nichore hiyo vako. Lakini wewe unasema umesota, kuna ule tu mmoja atakuja kwambia irada twende hivi, sasa uko udu unahitaji kumango, unahitaji uko na mahitaji. Uzishi ndio umeomba.
Yeah.
Kabaki nime step yangu ya pili. Sasa yangu ya pili ndio nilionaga mraia wakiwa wamekasirika. Tushachukua lakini tulikimbizwa. Ya kwanza unajua tulichukuaga niko na nikaa kuchukua hadi si dhambi, unaona?
Yeah.
Ya kwanza ya pili sasa tukakimbizwa for a distance. Hayo tukatawanyika na morio wangu, mimi bado ni mgeni kwa shughuli. Sijui hadi kutaendaje, sijui morio wangu vile ameenda, lakini tulitawanyika. Tuendaga tunapata na base ni ile pale napungia hewa ndio hadi ametokea kupungia hewa.
Yeah.
Kwanza atulie hadi yenyewe kabla ende kuuza, sikuwa na hema hema. Tukapatana ikabaki tumesukuma ikabaki mwana tumeguzishwa 7K. 7K tukiwa tu hivyo tukagawanaga. Kabaki mimi nikichukua, mimi naenda nachukua mandomo. Na kakaa wiki mbili hivi kasi sijaibia mtu. Kwendaga hivyo mimi nikaanzaga kuandamwa na makarao sasa juu ya mandomo.
Yeah.
Juu watu nauzia ni waizi, unaona?
Yeah.
Kabaki life ni ngumu sasa juu sasa nimeacha kuuza mandomo. Juu naandamwa nitulie sasa nikue hakuna biashara yoyote nafanya chafu. Nimetulia maeria. Nimekaa hadi inabaki sisi kaa nimesota bado, sisi kaa bado nimeparara na bado mimi ni youth. Na sisi enda kuitisha, sina madha. Mimi si mama boy ati ikikuwa sina kitu naenda kuambia ati fulani, si unisaidie kitu fulani, unaona? Mimi sijaiweza hadi kuomba. Nabaki narudi scene. Narudi scene juu kitu sijaweza kuomba, sijaweza hadi sijaingia hadi maeria nikaambia hadi mwantize aje. Nieke hadi mbele niko udu.
Good.
Niko udu, hiyo ndio kitu sijaiweza. Mimi naonaga tu acha nijisimamilie. Nikarudi tukastep ya pili. Ya pili sasa ikakuwa mtindo. Hadi nikisota sasa, mimi ndio hadi natrisi mamurio wangu nauliza, rada, twende hivi, tu tukatafute kimoja, tu tukatafute mbili. Mimi nilikuwa naingianga shughuli natoa moja for that time.
Yeah.
Sikuwa itoa mingi, nilikuwa natoaga tu moja.
Yeah.
Kafikaga pahali nikapataga hadi for one night. Naingia natoka hadi na 4 hivi. Nakaa wiki moja hivi kama sijairudi kuiba. Unacheki the more pesa ni mingi, the more nazitumia vibaya, unaona? Zile pesa hakuna mtu anakuuliza pesa zako ulitumia aje.
Yeah.
Kafikaga pahali nikabongeshagwa na mayouth kwa area. Nikachoreaga crime after muri wangu saa amededi. Hatukuwa gana yeye.
Mm.
Aliendaga round kivyake akabakingi. Mamuri wakanibongesha ananiambia, G3 unaona pale unaelekea. Unaona pale unaelekea. Si mimi nikatulia. Nimetulia ikabaki gisa nimetulia ka miezi mbili hivi bila kuiba hadi bila kudhulumu hadi mtu. Kutulia nashindwa, nimesota hakuna mboka.
Kitu wa kwanza dando. Dando hakuna mradi, hakuna shughuli unaweza fanya useme nimepata hadi ile yangu kidogo na shuku.
Nashukuru.
Dando unaweza rauka ukae kwa dimanga siku mzima na wiki mzima hadi wiki mbili kama hujapata mboka. Na si ati ni kuchagua kazi. Ile yenye hakuna mboka.
Yeah.
Inabaki sasa juu hakuna mboka, labda umarise ndio upate za mahitaji. Kurudingi kumarisa ndio nika mamuri wangu akaniambia guy, bado kuna kuwaga na highway robbery. Hiyo tunafaa tunajaribu.
Najaribu.
Ndio tuanzanga kudandia magari. Kudandia roli, ukipata rimu huko ndani, ukipata chuma yoyote. Hadi zima mlango za roli, hizi roli zinakuwaga na tumlango tunatokaga.
Yeah.
Unapata hadi tumedondoka na mlango kaa hiyo roli tu ikiendaga. Unapata tumedondoka na rim, spedi zikisaulika nyuma. Na bado tukiwa kwa roli tuone yani tuseme kaa kaniso hivi ya mamati napita tu yoyote. Mtu ameshika tenje vibaya.
Yeah.
Yani una rush hadi unaweza anguka. Una rush ushuke kwa hiyo yenye huko. Ndio uanze kukimbililia ile yenye unaona tenje imecheka. So unakimbia foot farm sasa.
Yeah.
Unanyemelea tu, unanyemelea tu kani ni so. Nafika unadandi hapo nyuma ka umeshindwa sawa.
Yeah.
Shadandi hapo nyuma. Tuseme ni dirisha ya nyuma. Saa utatoa na udondoke utoke mbio, unaona?
Ndio. Yeah.
Kasi ya nyuma itabaki umengoja hadi slow down. Pale kwa kabump hivi. Na wewe ung'ang'ane timing yako tu ndio tuseme ilikuwa inakuokorea.
Timing.
Timing tu. Saa zingine ulikuwa hadi unavuruta unahata. Unavuruta unapata mtu ako rada amekaza. Unavuruta unapata hadi umedundisha kwa rodi, hadi ukichukua kuna kitu unaweza fanya nayo.
Yeah.
Yaani bado shughuli, bado challenges ni mingi.
Kibao.
Na bado ukichukua unakaa rada ya mtu. Mtu mwenye umeibia hadi si yeye atakuwa na machungu na mtu ameona na mtu amesikia umeiba. Watu wamesurroundiwa mtu umeibia. Sasa ndio watu kwanza unafaa ucheze na psychology yao.
Mbaya.
Ujue yani nikichukua ule kitu wa kwanza achachukua ile mawe anitrace.
Ni trace.
Na mimi nikichukua yani unaangalia yani pale utahepea, na pale utahepea pakiruka utaingiaje, unaona?
Yeah.
Yani unakuwa yani ushachora umeona hii nitachukua niingie pale, nitachukua niende hivi. Ilifikaga pahali mi nikachagadi udhag kwanza juu sai hiyo story ya matenje na highway robbery ilinichomeaga sana. Nikarudingi tena nikaanza kuuzia mandom. Mandom sasa nimeziuza. Nikafikaga shule hapo hivyo form 2. Nilikuwa na day scholar. Mi shule ikaanzaga kunilemea. Naenda sometimes, sometimes siendi. Kabaki form 3 mimi nimeacha chuo. Na nikaacha.
Yeah.
Kuacha form 3 chuo sasa ndio nikaingiaga sasa niko idle excess. Masaa zote napiga tu hesabu ya pesa. Pesa vile naweza omoka. Ndio yubaki hiyo form 3 term nusu, yani mwaka nusu sikusomaga.
Yeah.
Mi ndo mimi kwa straight kila pahali yenyewe. Nikipatana nao na Marisa, sasa hadi natoa tenje kwa niso nikiwa peke yangu. Sasa sitoi na mtu.
Peke yako.
Nabaki mimi kwa niso sasa nimeona yeye haina haja tu ibaki na mtu tunakula pesa na yeye. Kwa niso natoa peke yangu tukiwa foot farm. Ile unabamba mtu, ile ya kumag.
Yes.
Hiyo ndio tunatoa na mtu.
Na mtu. Yeah.
Kwa maniso ikaendaga hivi ikarifa.
Yeah.
Ikabaki sasa nimepata booster fulani, jamaa bado alikuwa big body jo. Ni ile tukiwa machoche machoche. Akipata fala sasa yeye ndio alikuwa jenyewe, mimi ndio nilikuwa last. Kwa machoche hadi enda ananibambia fala, ananiambia ai huyo huyo. Nabaki akishani bambia mimi nabaki mimi ndio nikuakili. Mimi ndio kuwakilisha maporini kumzima zima kwanza, unajua lazima kwanza unamzima zima, una yenyewe si mchezo.
Yeah.
Unaingia maporini mbio mbaya, ushazama, ushamarisa.
Yeah.
Kendaga hivyo nikapata gari, nikapata kapisto kangine kukuwaga kagas. Ushaonaga kabunduki kakuwasha gas kalaita hivi.
Yeah.
Ako kabunduki. Ako kabunduki kaliniokoreaga mbaya.
Yes.
Chilikuwa nikitolea mtu hivi na ni masaa ya rashawa, masaa ya giza hivi.
Yeah.
Nikimtolea hivi aone.
Anadai walai nimetulia, chukua tu, chukua kenye unachukua.
Uende.
Ikafikaga pahali mimi hadi sikuti mtu na vako ya kumuibia. Nakuja nakwambia walai leo nimetumwa nikuue. Nimetumwa.
Namtishia.
Unamtishia nimetumwa. Usikie walai umetumwa ni mtu ashaka chini, ushajua ushatoa ile ameona ni bunde. Ni bunde ashaka chini ukamwambia walai mimi usiniue, naweza kulipa hadi times 2 vile wenyewe mwenye amekutuma na kulipa. Juu dai kujengwa inabaki juu ashaitikia, unamtanzua tu visoft, eh? Unaona? Juu wenyewe ashaona hii kitu ni kani origi, alafu kuna vile unaigongeshaga inalia nika umecock.
Yeah.
Na ni ya chuma, ukigonga mtu nayo hapa bado anasikia hiyo kitu bado ni mzito, si ati ni rahisi.
Anaifeel. Yeah.
Kafikaga pahali hiyo bunde nundaga kutoa oda nayo, inabaki mtu amediscover. Nimejua aka ni ka fake. Kwa bahati mzuri mi hadi nikiingia nayo sikuwa nimeiaminiaga kivile, unaona? Mimi nilikuwa unajua ukiwa nayo unaona hii ni toy.
Yeah.
Lakini mtu akikuona nayo anaona ile kitu ni hatari, unaona?
Ni real. Yeah.
Mi nilikuwa na nikiingia round nilikuwa naingianga morio wangu amejibebea mengo, ndio nimebeba kabla mengo itoke, mimi kwanza naona nafufua kale na kutishia in case juu wenyewe kuna mtu ataona hii si original ananipima hii kitu naijua.
Hiyo kutishia.
So na natolewa mengo, unajua mengo hadi kuna mtu anaweza resist. Unaona natolewa mengo, naambiwa wewe nitakudunga, nitakumaliza leo. Leo ni siku yako. Inabaki mtu akisikia hivyo tu anatulia, ana precipitate. Dai walai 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 maboy, chukueni kile mnachukua muende, mimi sina ubaya.
Yeah.
Ifikaga mahali huyo morio wangu mwenye alikuwa naibanga na tulikuwa naibanga naye na mengo, au nishikia gafala anambamba. Nabaki mimi nimekuja kutanzua jo. Mimi nikasahau kuzima fala. Unaona?
Yeah.
Sasa ni ile tuko kukaa ni kama tunahepa. Ai fala anaona ai hawa watu hakuna kitu wako nayo, unaona? Fala anakwama na morio wangu kwa mkono. Morio wangu aling'ang'ana akajitoa, lakini alijitoa akatokaga kama amenijalia noma mbaya. Niambia tu walai, hivyo ndio mtu anabakingi. Juu saa kaa wewe ukuzima ule mtu. Natakaga ukifika unamgonga kwanza fine, eh? Design hadi mkimuacha, bado anasugua Anasugua maumivu nyi, kabla amalize kusugua maumivu nyi mshamarisa, mshaenda.
Maumivu. Ushaenda. Yeah.
Morio wangu hivyo na hivyo ndio hatukusikizanaga tena, unaona?
Yeah.
Juu mimi alikaga nikana niambia na kunigombanisha ati juu mimi ni last, nikamwambiaga mimi walai mimi siwezi kubali, unaona? Niambia ukiwa umetulia siku nigombanishe, kabaki gia hadi tafuta mtu akuchapaga shughuli na yeye. Hii ni ya mwisho tunakula na wewe. Mbaga wala haina mambo. Si ndio sasa nikakuwa ni mimi one man sasa. Kwani sio unazitoa one man. Kwa rodi huwezi kosa mtu wa kutoa na yeye dando. Dandora ni ghetto. Ile yenye hadi saa hii hao hizi wenye naibanga siku hizi akidai kutoa haizi kosa mtu wa kutoa naye kwa hiyo barabara, unaona?
Yeah.
Sasa hiyo enzi hivyo ndio kulikuwa. Mimi ni ile nikipatana nayo ukisema mimi niione kuna mwingine ashaiona.
Shaiona.
Ai, na sasa tumeona kimoja tunaambiana tu hivyo rada hivyo rada. Unaona tutakuwa kimoja tukiipona.
Kibe hiyo.
Alafu tupeleke mjai kila mtu aende na share yake. Ikafikaga hapo hivyo mimi naibanga peke yangu na saa mwenye napatana na yeye. Ifikaga mahali tuendaga kuiba na boy fulani. Mimi hadi sikuwa najua ni wa wapi. Mimi sijaimjua. Boy tukaibanga tukavurutaga kichele mrefu. Tulibaga tenje ya kichwani. Kwenda mjae anatuambia vijana, ya mwezi uza kama mja flash. Hii dunia aje endeni mflash.
Yeah.
Kwenda kwa cyber jo, cyber anadai anataka 2500. Na sasa kenye ilifanya mimi nikamarise, sina do. Cyber anataka 2500 a flash yote nje. Si hapo na hapo turudingi tu road tena na huyo man mwenye tulikuwa tumetoa nayo. Niambia gairi labda turudi road tuchukue ingine ndio tupate pesa ya kuflashisha hii. Sasa tumerudi road tumepata katenje kengine kama tumbo hapo akitolea jongo tatu.
Jongo tatu tumeenda yenyewe tumedai pancha chache turudishie pale tuingie hoteli tukifikiria vile tutaenda kwa saa.
Saiba.
Tushana tumelipa cyber tuendaga tunaguzishwa 50K for the first time.
Yeah.
Mimi ni mkidi mdogo eh. Lakini mimi ndo niliguzishwa 50K na nikambozeke kwa mfuko hizi zu. Tunaenda base kugawania huko. Mi bado mimi ni mdogo na niguze hivi mfuko naona gai.
Doni mingi.
Ido ni mingi. Tuganaga 25 25.
Yeah.
Tena mimi naona mi siwezi floss pesa yote kitano nachukua mzigo ya mandomo. Nabaki na ki 20. Ki 20 mimi siwezi kuambia vile ilishaga.
Haujui.
Mimi sijui, siwezi kuambia. Hadi stock nilichukua, siwezi kuambia vile mi nifanyaga nafaka hapo walai. Inabaki a few days later najipata walai. Sina kitu, sina hadi bob. Wiki mbili hazijaisha sina hadi bob. Mando nilichukua tu kuzoza, nimezoza, nimesere excess, unaona?
Haya.
Tena kurudi ile ile mboka. Kurudi mboka sasa ndio sasa ikarudi nikiwa tricky. Nimerudi nimepatana na mamori wako na masenke huko. Haya mori wako anakwambia tu aje ai rada. Weka mafuta tuchape hadi la. Mimi sini yangu ya kwanza na senke, mimi niliweka mafuta napiga lap. Sisi kwambia ati nilitokaga hivi nimesema nimeenda kuiba na senke. Nai. Hai rada weka mafuta tupige hadi lap. Tumepiga lap. Kidogo kidogo tumeona tenje kwa pavement. Na tuko na hiyo baki nimemuuliza wewe ni driver? Mimi ni driver. Mimi namwambia design yako gani nimemeza ile siwezi hata. Si tumeenda tumeturn.
Yeah.
Sikuhataga yes, eh? Lakini tulianguka. Kadera alikuwa na pressure, tukaanguka. Hadi hakuwa na mraia wengi, ni upande ya Air Force nyuma. Upande ya utawala hapo kwa Air Force nyuma. Sikwambia kulikuwa na watu wengi. Juu tulianguka. Kadere akahepa, kaniacha hapo. Mimi kabaki nini? Wasamaria wema ndio walikuja kuniokorea. Juu bado nimedunda mguu, kuna design ya magoti ski fine unaona?
Yeah.
Nimerise ati na natembea natembea tembea nikani nimeumia
Na tenje. Tenje.
Tenje nimesunda bado.
Yeah.
Sikadere amehepa, mimi nimebaki one man.
Yeah.
Natembea nikani nimeumia umia kidogo kidogo, kuna watu walikuwa kwa umbali waliona maboya ameanguka.
Na nguvu.
Lakini hawakujua maboya walikuwa wamestep.
Yeah.
Unaona?
Also mlistep mkaenda distance, mlidunda after some distance.
Hatukwenda distance refu.
Oh, I thought mlianguka on
Juu hadi mwenye tulistepia alikuwa anatuona ndo wale si, lakini kwa kaumbali kiasi, unaona?
Yeah.
Si Kadari ameamka, ameamsha pikipiki, ameangalia pikipiki yake ameona iko fine, amemarisa, ameniacha.
Amekuacha.
Mi vile nimeona ameniacha sasa ndi niamke nianze kukanika na kimbia kimbia nikiwa mguu. Kumbe kuna watu andaye waliniona tumedunda. Mimi nilitumia tu uongo, mimi niliwadanganya. Kwambia mimi ni abiria na ametoroka juu ameniangusha. Niokoreeni vile naweza fika.
Usi.
Vile sikwambiaga osi. Niokoreeni vile ndafika raunda. Niambia sasa hatuendi raunda. Labda tukuwekee area, kuna njia hapo area ya Kayole Junction.
Yeah.
So ameenda ameniweka Kayole Junction. Sasa mimi sina rada. Nimekuwa choche ingine hapo hivyo hadi sina rada fine. Juu si hatukupitia hiyo njia. Nika choche ingine ameniambia itakufikisha nyumba. Itakufikisha nyumbani. Huyo msee alikuwa fine. Alinipatia so. Akaniambia du aje. Kakunyu si mbali. Iso lipa senke. Kakunyu ni mbali. Ingia tunda.
Mat.
Ingia tunda. Mi nishukaga hivi nisemaga tu Mungu ni mwema walai juu sasa. Ule msamaria mwema kaa angeniokorea anichukue hapo aniondoe. Design mguu wangu ulikuwa inauma.
Ndio.
Wale wangenifikia, wale wenye tulikuwa
Nibia.
maybe nafikaga hivi ma area. Muri wangu ananiuliza rada. Naambia kwanza uliniacha wewe kwanza wewe. Mamuri wengine kusikia hivyo amemwekea lawama, amemwekea lawama. Nimebakiaje? Mimi nimeenda nikatafuta murio wangu ule mwenye accused yani, unaona?
Yeah.
Mwambia wale accused. Tumetoa tenji ya uradi ndo hii.
Lakini mimi na swali hapa hivi kani wewe unaweza fanyaje? Akaniuliza, kwani rada? Mwambia mimi nimekuwa huku Utawala. Hiyo pande ya nyuma ya Air Force. Tumechapa kifaa na fulani, tumeenda tumedunda. Amegurumisha sinki ama na sinki yake iko fine. Amemaliza. Na sasa nilikuwa nimezima. Akaniambia, na kifaa. Nikamwambia si kifaa ndo hii. Inabaki yenyewe. Hakuna vile tunaweza kula yote nje na ule mwenye aliniacha.
Yeah.
Inabaki muri wangu ameniambia, ai ule hadi ufai hadi unamjenga kitu. Hiyo do aje ipeleke kwa bronje chini ya maji. Ujiokore na hiyo do. Si nimeipeleka yote nje, nishasukuma, nimehudumiwa mguu, niko fine. Nimetulia, nisha recover. Niyo ndio ni recover. Bado nimechukua mandom na nauzaga tu nikiwa nimeumia. Sasa nimesema mimi nitafanya mboka ingine gani? Dando hakuna mboka.
Yeah.
Muda niuzie ndom, nimuuzie ndom, nimuuzie ndom. Manjege wakaanza kuni makarao walinitrace. Mama mwenye alienda kuuliziwa wa kibanda aliwaambia, huyu boy si mwizi lakini anauzia waizi bangi. Unaona yeye ajui mimi nakuwaga thug. Anauziaga waizi ndom.
Yeah.
Makarao akadai, huyu boy unafaa ukimuona utudungie.
Dungi.
Mimi kupitia kwa hiyo kibanda juu bado mimi sikuwa navurugana na watu wa maere wa mamtaa.
Mm.
Ayo to mkoro ananiita, rada come. Ananiambia, kuna makarao fulani wamekuwa hapa na wanadai hiyo riba yako ya kuuzia madhegi ndom wanakam watakurau.
Mm.
Mimi kusikia hivyo si ni ile nimehama maeria sasa nishaanza kuishi na Morio. Juu wenyewe kwa maeria wakurau hawana haja na watu wenyu, ni wako na haja na mimi nikasema gacha wakujua nikose basi, nikaenda kwa Morio wangu nimeanza kuishi.
Wewe.
Nikaachaga kuuza ndom. Unajua kwa Morio huwezi hostiwa kama kuna kitu unafanya, unaona?
Yeah.
Hauna ganji ya shuksha, hauna do ya rent. Morio wako yes rent anaweza ng'ang'ana akulipie.
Alipa.
Lakini lazima unang'ang'ana vile utakula, vile utamanga, vile vitu kama sabuni utajibaia.
Yeah.
Mi mzee wangu design alikuwa drunkard. Mi namtafuta hadi namwambia, mzae, mi niokore vile tu wenyewe naweza toka kwa dimanga niache kuwa idol. Mzee wangu ananiambia, niambia ni sawa. Mzee wangu alikuwa anapenda Wednesday.
Mm.
Kuna kwambia nitakuja Wednesday, nitakuja Wednesday Dandora, nitakuja Wednesday.
Yeah. Mzee alikuwa anaishi Dandora.
Tuko tunaishi na mzae vile madha alipasigi, mzee alikuwa anaishi hapa K South. Nitakuja Wednesday. Wednesday hazifikagi. Mzee aliniambiaga like one year, nitakuja Wednesday.
Yeah.
Nitakuja Wednesday. Nikimtafuta nitakuja Wednesday.
Yeah.
Enda utulie, nitakuja Wednesday. Mzee hiyo Wednesday hakuna usaidizi anatuma. Hakuna vile ananiokorea hiyo Wednesday. Mi tena nini? Hiyo hiyo mwezi rudi kwa crime. Mimi naonaje naenda kubonga na mzee aniokorea ndio kwa crime mzee adai. Sasa nimerudi kwa crime officially nikiwa yani hadi hakuna kitu naogopa juu sasa nishaona watu niko nao hawezi niokorea. Ele basi ni ndedi basi. Na siwezi chukua kamba nijinyonge. Like nini? Ai, mimi mraia ndio atanikataa. Mraia ndio itanikataa. Chapa mashughuli, chapa mashughuli. Mimi vile nilisemaga mraia ndio itanikataa. Yaani ala ni mwingine. Unaona sasa zile hadi mkiwa na mori unatamani ni wewe ungeshikwa ugongwe.
Yeah.
Si mimi nashikwa, unaona?
Yes.
Tuko na mamuri lakini mimi napata ai nilipatch nikaponea. Nashangaa kwani rada ni gani walai. Kabaki giru na marisa na marisa nikikaga tunamaliza tunaishi. Mimi nikishaiba kifaa bora tu niishi starehe juu najua yenyewe siwezi ishi for long, unaona?
Yeah.
Hiyo time ndo mimi nilikuwa najuaga, mimi bado ni mkidi najua ai. Mimi ni mkidi nikisema nikuwe buda nitakuwa nishamado.
Shamadu.
Nitakuwa nishamado. Lakini saa kidogo kidogo nikapatanaga na uchi ya yetu. Ananiambia G3. Alisikiaga tu story yangu tukivuta mandom tukiwa tumetulia base, unaona? Na kuna masaa ingine unaona gacha nifungukie tu mamurio wangu wenyewe kitu nishigi kuniuma. Kumbe walai muruko wangu alipasigi. Juu wengine ni wa kukamdando. Niambia walai. Sasa ndio nikawa naelezea situation yangu.
Haya.
Ananiambia walai wewe.
Ufai kuwa yani ati wewe ndio unadhikiza watu juu mother alidedi. Unafaa kuwe best, eh?
Yeah.
Yani wewe ndio best kwa familia. Naambia wapi? Mtasizi wangu ni mbigi. Naambia wapi? Mi kaa kuomba sizagi kuomba. Siwezi kujibonga niombe mtu kitu, mi ni wa nini? Mboka tu ni kuiba. Hiyo hiyo siku tuendaga na morio wangu kustep hapa hivi John Saga. Si tushachukua. Morio wangu akatokea kwa road, mimi nikaingia machoche, nikaingia ke. Tukitoa roho tu. Watu wa masanduku wafanyaga tu kupiga firimbi. Kupiga firimbi. Morio wangu upata gama ngojo mbele. Ipande ni shule fulani inajiita Ndururumo High School. Ipande ingine ni Air Force. Kwa hivyo labda ufuate barabara moja. Upataga mongo juu pande ya mbele, pande ya nyuma. Kidogo kidogo si mraia washamfikia. Mraia walimgia beating hadi wakamada. Morio wangu mchanga alirushiwa na makarau. Ile yenye mazishi na watu wa familia, eh.
Yeah.
Yaani hadi unashangaa kwani mazishi ni watu wa familia pekee, hadi mamori wa kuitagwa. Mimi nikalose hope hadi kuona yenyewe morio wangu tulikuwa tunaibaga na yeye amemadwa. Nashindwa mimi kwani mimi ndio next nini? Nikaturiaka. Nikaanza tu shughuli tumboka tumboka hivi, nikapata kamboka na chapa. Lakini unajua ukiwa umezoea udhag ni ngumu kufanya kazi ngumu, unaona?
Yeah.
Bado pale sikuwa nimejitikia, ai, nikachaga mboka. Nikawa kwa kampuni fulani ya maplastiki hivi. Nikachanga mboka, nikaendelea na udhag. Juu udhag mimi nilikuwa naonaga ina do.
Nado.
Nashindwa hapa hivi nalipo kichele, chele sitosheki. Ai, nikarudingi udhag. Kurudi udhag saa 2020 ndio ilibakigi mimi. Hapo hivyo time ya corona. Mimi ni wale wa makarao wakipita. So unaonaga makarao walikuwa wanakujaga na fujo wakiwa wengi once.
Yeah.
Si wamepita, sasa sisi tuko nyuma yao.
Yeah.
Sisi tunakuja
Yeah. Ukifagia.
tukifagiaga kila kitu ni asset juu watu walishastuliwa wamehepa.
Watu mahepa. Watu ya curfew.
Ya time ya curfew. Na dando watu ni mavichwa ngumu bado kufunga mboka wako wanafunganga hadi mapema. Washabumburushiwa wamehepa. Sisi tunakuja na gang yangu nyuma tuna tugundu tuko kuweka tuko kuweka. Demo je ubaki tumedai yai hatutaishi kuiba vitu za ovyo. Mama kara wa kafi wakipitia. Si tuingie kwa duka fulani na kwa na mpepe. Tuchai. Si makara washakaa hadi washavuruga watu, wamevuruga watu, hiyo duka ilikuwa imefungwa hiyo day.
Yeah.
Kadagile duka leo haijafungwa hiyo hiyo. Tuingiaga hapo steps mwenyewe ashatoroka.
Yeah.
Mwenyewe kumbe alihepa akaenda kuita gang ya kumsaidia kufunga. Si watu wamekaa wengi wengi. Ile yenye wanadai ai tukiwa wengi hivi makarao hawezi tugonga, tunaweka tu vitu ndani si tunamaliza.
Tugonga.
Amekuja akiwa wengi wengi kidogo kidogo hatukuwa tumemaliza shughuli yetu. Tumepatikana ndani. Nile mamurio wangu anaangaliwa wanaonekana na nyinyi ni mabigi. Nyinyi ni mabigi kuliko huyu boy. Sasa ni ile wanaangalia kwa wote nani mdogo? Ai, si mimi ndo nikapatikanaga. Mzee mmoja akanibamba. Kada yao wengine fanyeni nao kenye mtafanya. Huyu leo lazima nijue kwao. Kufika maeria ilibaki familia Montize wama na amedai huyo tumemdiscipline ya kutosha, mgeni discipline. Bora msimuue. Niligongwa vita, Beating hadi vile nilimaliziwa tu hivi.
Beating.
Niingia gama kejani nasema walai mimi nikirecover tu hivi mimi sitoi rudi huku. Kurecover tu niweze kutoka hivi na mguu zangu wenyewe simu na pahali.
Yeah.
Sitoi rudi huku. Nirecoveranga naenda naishi na murio wangu miezi kadhaa. Murio wangu sio endaga tena kwa scene. Anagongwa anafanywa disable. Mguu ziligonga ngo design yani hadi akitembea kuna design anatembea akiwa amejivuruta ndogo ya ndogo ndogo ya ndogo. Sasa kuna gamurio wangu vile amefanywa. Nikahamaga kwa hiyo keja na nikajirundanga kwanza, nikaendaga Moshadha.
Kabaki saa morio wangu vile amedismantoliwa miguu. Mimi kwanza nidhunde. Yes, hata wewe chapa shughuli tena, unaona?
Yeah.
Sasa mimi nimedhunda, nimeenda nimekaa tena. Kukaa mimi kabaki gisa, mimi sichapi shughuli na mtu. Yaani nimeacha niokoke sasa nikuwe yani msee fine. Niking'ang'ana kuwa msee fine. Ndio hadi nilikuwa nashanga kwani shida ni gani? The more nang'ang'ana, ushakula ile pesa ya wizi mara ya kwanza. Na hujaamua umeacha. Ai, huwezi acha. Ushakula tu round one. Huwezi sikia ati yani ile pesa imekuchosha, unaona?
Yeah.
Juu ile kichele ni tamu ukikula.
Ni tamu.
Ni tamu, lakini sasa ni tamu lakini iko korei, unaona? Kama mimi sikuwa najua shida ni gani, ningenunua gari toja moro na hiyo ganji. Umalize hadi na toja wiki, eh? Ushaenda hivi. Sijui ulikuwa unakimbizwa wapi, toja imetaruliwa, unaona? Sijui ulikuwa unafanya nini, tisho imegwara, unaona? Yaani nabaki yani juu pesa iko, unaona? Cha ni shughuli shughuli shughuli. Kafika pale mimi hadi nikachaga na gharama ndomo sasa. Kazi yangu sasa ni mboka. Fika pahali hadi sasa ni mamengo. Morio wangu sasa anabeba mengo. Hai, na mimi nabeba ya baba yangu.
Yako.
Ikifika pale kwa scene, morio wangu ni wa kubamba, mimi ni wa kutoa. Saa zingine hadi unapata saa zingine hadi hatuna morio ati naweza sema lazima nikuwe na morio ndo ni step.
Yeah.
Hatuna morio, sina morio. Niko tu peke yangu hivi nimekaa kaa hivi nimeona ndio ile imecheka.
Nayo nayo.
Nayo nayo hadi nikiwa one man. Ile fikaga pahali kabaki nishakuwa kwa mbigi, naweza ambiwa saa kitu nikae chini nisikize. Morio wangu chama wa phase 2 akanitresigi.
Yeah.
Juu mi area yetu ndio crime ilikuwaga imejaanga. Unaona?
Phase two. Phase two.
Phase 2 mi area naishi area ya kwanza phase 2 barabara ya chini.
Yeah.
Hiyo ndio crime ilikuwa imejaanga kwa wingi. Juu hadi kuna gang fulani ilikuwa inajitaga 42 Brothers. Najua hadi watu washaisikia mara mingi.
42 Brothers.
42 Brothers ya Dando.
Yeah.
Ilikuwa area zetu. Kidogo si mi bado siko natambua ati kuiba iba ovyo ovyo ati ma area. Nilikuwa bado nadaingi kani kuiba. Cha ning'ang'ane niende mbali na area kidogo kidogo. Sasa 42 Brothers ndo walikuwa naibanga huko ma area. Moja moja de moja wendanga kustep ananyang'anywa kamdikwara. Bunduki ya kujitengelezea ananyang'anywa.
Yeah.
Si amerudi ma area mbio mbaya. Ameambia mabuda, wala mimi nimetoa hapa hivi juu nimegongwa na mabuda. Ayo kadengia nini? Tutulize ngori kijana arudishiwe chuma yake.
Chuma.
Si wameenda hivyo kutuliza ngori. Si mimi bado saa hizo mimi bado ni last, bado niko nyuma nyuma bado na
So pia ulikuwa kwa hiyo 42 Brothers sasa.
mimi sikuwa kwa 42 Brothers, ni ile yenyewe na wanyemelea nyuma nyuma.
Oh yeah.
Ni juu ai kwa ni rada. Unajua tu obvious mimi singeenda kuvurugana na mabuda, unaona?
Yeah.
Ni mabuda kwa mabuda.
Yeah.
Ukiwa mdogo unajua bado lazima unataka kujiongeza gangster points. Unadai yani uende yani ujiangalilie hadi ujione ndio mtu siku atafaka up na wewe huku kuerada.
Ujionee. Bora.
Tumeenda hivyo. Wala ilitani kakuwa blanda. Wafikaga hivi wanapatana na makarao. Kumbe wale mabuda alishaita makarao na kapiana kale kamdikwara. Sasa makarao ni kurudisha mabuda mbio na bunde. Juu wote ukiaga hivi kwa kaesti yani pale unatokea yani watu wanakuona hivi. Kazi imeanza kuchapwa. Ati yeye ndo ule, pa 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 pa. Mimi nibatikiaga najisunda. Manzi amekimbizwa toka area fulani tunaita estate, amekimbizwa amekuja rudia chini. Ameingia area yetu bado anapigwa za mgongo, unaona?
Yeah.
Juma buda alisoma rada. Kila buda kanyongoza.
Zake.
Na karao kuna mwenye alikuwa ametarget. Kabaki kibudana amechapo zake akikimbiaga tu. Kufika ma area, upiga nguo ya mguu. Na sasa ile nishaona scene nikastuka. Hadi sasa sikuenda pale mimi naishi, nenda kwa mother. Yaani kwa huyo mwantize mwenye aliachwa na yeye, unaona?
Yeah. Yeah.
Nishaenda nimetulia hadi nimefunga genje nimetulia tu. Hadi nimeanza kuwatch movie. Ile yenye ni Sunday White hadi hakuna kitu mimi najua, unaona?
Yeah.
Kidogo kidogo zimechapwa. Hiyo enzi ilikuwa dandoo ni kawaida, imechapwa imechapwa. Ni hadi kusikia kuna nani wanachapishiwa. Sasa ni mimi naulizwa na watu wako makijani. Mimi naambia mimi hadi sina raha. Mimi hadi sina raha, si bila kuficha white sizidi kuingizia ni nani. Kumbe mjamaa amechapishiwa akikimbia gama area zetu. Amekula choo chake, kulikuwa na ukuta refu about 4 feet. Ameruka. Kuruka kwenda kuruka ashachapwa ya mguu. Kuruka sema amefika chini amedunda. Karao badala afike one boy asha dedi. Achane na yeye.
Yeah.
Karao alimuongezea. Zililiaga one time. Zimelia mingi. Na boy bwana chapiwa tu akiwa amededi hapo tu chini.
Amededi.
Karao alichukua tu bag na akamchapishia. Boy kwa bag yupatikanaga shopping bag mbili. Kuna ya macoins na kuna ya madhao. Sio karao washaenda nayo.
Yeah.
Sasa ni mimi ile bado mimi hadi bado sijaona mori amebaki. Nimeenda kwa sini, nimeenda kuona walai wewe buda. Huko gamefanywa kichungi design nyingine. Hadi sikutamani crime tena. Ile yenye nimekaa hadi nishasahau crime hadi ashazikangwa. Hiyo baki nini? Mwana isisoti tena. Mamorio ni wale wale, unaona?
Yeah.
Bado huwezi kaa base moja na madhag.
Mhm.
Utarajia wewe utakuwa thug. Unaona?
Yeah.
Utakaa nao hivi uone ai. Ule mtu anazoza sana, kuna kichele sana, unaona?
Mhm.
Na ndio azoze hivyo kichele yake anatoa wapi? Si ni bag?
Yeah.
Hadi unaona ai, kwa hivyo mimi ni mwere niliacha shughuli na fulani yako na bado anaishi. Mi bado nikarudigi shughuli shughuli. Nikachapa chapa nikachapa chapa. Yaani nikaa ni daily service routine tu, kila leo nachapa ile shughuli. Kafikaga pahali mori wangu fulani alikuwa anaitwa Pablo. Tukachapaga naye shughuli, akakoseanga, akagonganga denge tumbo, buti ya tumbo. Sababu ndo alikoseaga. Denge kumbe mtu yeye akabotika, akabot. Mtu akatoka. Tumekaa hadi tushamaliza mwezi, tulishakulaga denge hiyo kifana, hiyo story ikasahaulika. Tumekaa tu maeri na baki design tumekaa maeria. Lazima tutafute uradi, tukakutafuta uradi. Kumbe tumeishi kuchunguzwa yani, unaona?
Yeah.
Yani mtu huyo denge aliendaga akachukua obi, akuletaga manjeki. Yani yeye ameishi tu wenyewe kututamania, anasema kama hiyo obi yangu sijatarua. Iko makejani wale maboi. Siku ndapata chance wamelegeza. Ndawaitania, unaona?
Yeah.
So akutuitaniaga, alipaga magenge. Mtu wake ni mtu bado ako kichela, alipaga maboi tu kaa sisi. Maboi amekuja, Umepata si yuko amegongeoni ba wetu. Tingua, rada, kutingua na tingua kasha vurutanisho nje. Hakuna vile hadi tunaweza enda funga hiyo mlango shavu tu nje. Rada unajua denge? Hadi alikuwa shamsahau, anadai mimi usimjui, unaona?
Yeah.
Mimi usimjui. Kabaki sasa mtamjua, kutoka nje. Hadi wanadai wa mgonge, kabaki ngia watu wa mairi wakakataa.
Akataa.
Akadai kaja iba saa hii mnamgongea. Kabaki jimpelekeni stenje. Upeleka go stenje kesho yake sasa. Huyo maana ku give up. Alikuwa anatafuta na masenke. Senke kaa sita hivi.
Yes.
Zinatafuta mtu mmoja. Sasa watu wanatafuta hadi wanijui.
Hakujui.
Wamekimbiza boy fulani dando phase 2. Uzuri wa phase 2 mabao kwa kimoja. Amekimbiza kaboy phase 2. Kaboy kameenda kameingia ghorofa ya kwanza, kameruka ya pili kakashikwa. Kabla kagongwe akadunga tenje akasema kujeni mnikonfirmie huyu boy rada. So amekaa hadi kuconfirm boy rada. Kadengisi kaboy kakauliza go unajua G3? Bado mimi na majina mingi za mtaa, unitagadi Dede na Dede. Akadangie mimi simjui, labda mtafu.
Mtafuta.
Sasa ananijua ni vile huwezi pea na mtu unajua, unaona?
Huwezi kupeana.
Wewe simjui, labda mtafute tafute huku phase 2 mtampata tu. Kaboy tu patana ganako kananiambia, walai G3. Wewe ngada tu.
Heri utafutwe na makarao kuliko utafutwe na maboi. Nikamuuliza mbona? Nakwambia senge tano zilikuwa na kutrace na zimeuma maboi vifine vipoa poa. Na mimi kulingana na ghetto, mimi najuanga mtu anakutafuta na pikipiki,
Yeah.
lazima kuna kitu amebeba, eh? Heri mtu anakutafuta foot farm, tutasema leo nikipatana na yeye tu manganya manganya zitatembea tu, hiyo story iishe. Mimi baki nimeingia Moshadha. Juu niliona siku rahisi. Mimi sina mtu wa kunitoa ndani ati nikikaba nitatolewa, unaona?
Yeah.
Sina mtu wa kunitoa ndani. Mimi nikaingia Moshadha. Nikakaa like a half an year. Hapo niko form 3 ambapo sijai dhubutu hadi kurudi chuo, unaona?
Yeah.
A half an year. Kurudi mtaa tena. Wanaanza, kwani umerudi usomee mshahara tena? Nawaambia ai wapi, uko kwa mafala. Ananiambia basi usirudi shule. Mimi nimerudi tena, nimekaa wiki moja kumekauka.
Yeah.
Natamani raha. Ai, rudi shughuli. Maliza kadhaa, maliza kadhaa. Hivyo nimemaliza vifaa kadhaa jo, hivyo ndio ilivanagwa. Maliza vifaa kadhaa. Kidogo makarao wameanza kunitrace hadi maere wanadai ukijana hatumuonagi vizuri eh. Tukipatana wakipatana na mtasi wanamwambia yo bro, ndugu yako mwambie ajichunge. Mimi kabagigi. Sasa hiyo wala ndo nimetoka Moshadha. Kampeni nikapewa the best advice na mamurio wangu tu eh. Hadi ama yuto wanajitaga Hustler Nairobi eh.
Yeah.
Wakanipiaga bado advice kiasi, wakaniingiziaga ndugu, since fine we do aje kabazi, unaona utaimaliza utaiacha sine we rudi shule, hatudai tuache hivi karibuni. Ndio makarao anakutafuta na makarao huwezi maliza stude. Ikabaki kitu ni hivyo. Hadi mamuri walikuwa wamejengangu wanipeleke approve, wanishike tu ile mshamshika mshamfunga niko kwa gari nipeleke approve.
Mm. Mm. Approved.
Kabaki gia mimi badala nipeleke shule cha nafuu cho, mimi acha niende tu shule nimalizie.
Malizie.
Nikatoka shule Moshadha nikaleta kwa shule fulani kwa hapa kia Michael.
Mm.
Sasa huko ndio kwa wajinga sasa dili. Watu ni washiti huko na mimi nimetoka Moshadha hadi sijakawia sana. Shapatana na magwangi wa Githare. Sasa kupatana na magwangi wa Githare sasa ndio nikakuaga kitu mbaya. Kitu mbaya. Juu mimi sasa hadi sikuwa naingia ati kustep mbali. Mimi nilikuwa naingia wapi? Unaona hapo Juja.
Yeah.
Hapo Githare road Juja hiyo.
Oh, Juja Road.
Hiyo Juja Road.
Yes.
Kwa nilikuwa naingiaga kumarisa masaa ya ngware ngware hivi na masaa ya jioni ya rush hour.
Juja Road.
Nikishamarisa kesho yake naingia mist. Unaona niko na kichele. Kesho yake naingia chuo. Radadi moja juu niko chuo nasema sihitaji kichele mingi, acha nitoe rada moja. Hiyo kutoa marada mamurio wangu wa Githare wengine wakaanza kustep masenke. Masenke. Sasa mimi ndio wa mbali wa Dandora.
Yes.
Ikakuwa gaje, we G3. Hizi masenke tunadaiaje? Wewe ndio utakuwa unatuzundia huko mtaa zako. Ai, mimi nikamwambia ai, mi bora mia pia mimi na benefit. Sisi shindo kusunda, unaona?
Yeah.
Ya kwanza ikakujanga. Muri wangu akaniambia guy, hii unaingiza kwa plot unafungia kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Kamwambia hapana, mimi siwezi lala nyumba moja na pikipiki. Na sijui mwenyewe ametolewa hapo juu aje, unaona?
Yeah.
Kaambia guy, mimi nitalipaga parking hadi siku itapata Siku itapata mjai.
Chai.
Kabaki gie. Senki ya kwanza ikapata mjai, tuliuzanga senki ya kwanza kama bike 20K.
20K.
20K. Ni ile yenye mshaka nayo sana, mnaona saa hadi ni swara. Mshaibaiba nayo, mnaona hii ni swara, mnaona hii ni swara.
Swara.
20K. Kuuzishwa 20K juu mimi sikuwa kwa deal, mimi nikamwambia mimi mkanipatia yangu kitano. Mimi niko fa.
Uko fine.
Juu deal senki mimi nilikuwa naingianga shughuli nayo, unaona? Mimi nilikuwa nadai tu niondokee tu.
Yeah. Iende.
Iende tu. Nikamwambia guy, mimi mkanijenga kitano, mimi niko fine, sidai kujua vile wewe mjai wenye mnabonga na yeye. Waniguzishaga kitano, lakini sasa senki kauga hiyo ni mtindo. Na bado tuko chuo. Ikafikaga pahali hadi morio wangu de moja.
Ametokea na chenke chuo. Nikamjalia ganoma. Kamwambia pia wewe kuna vitu zingine unafaa unajua nafaka. Makarao akaja tuko hii shule walai. Sisi tunaingia ndani na mimi hakuna life mimi nachukiaga kaya ndonyo. Mimi nilikuwa nasemaga kwa crime yangu mimi Njegi aniue lakini asinipeleke ndonyo, unaona?
Yeah.
Ndonyo mimi hadi sikutoka hiyo hizi yote mimi sijatoka nimeenda ndonyo, unaona?
Hujaenda ndonyo?
Mimi sijaenda ndonyo, mimi ni cell. Bado nikifikishwa cell sijafikishwa na robbery. Nimefikishwa na weed, unaona?
Yeah.
Ngori za kutoka toka tu, unaona?
Yeah.
Muri wangu akaonaga nikaa nimeanza kujisikia, nimeshika kichale nimeanza kujisikia. Hiyo singio kujanga nao chuo. Kesho yake makarao wako hapo, kiama yuko hapo chuo hapo kwa ofisi. Ni ile ofisi ilikuwa pale pengine ukipitia unaiona tu, unaangalia unaona ni makarao. Nimetulia nimemwambia nimeona makarao. Na sijui nani ameitiwa makarao na DR. Ananiambia yes sorry. Yes akadai mimi acha basi nijikate. Si mimi chuo tukaipaga sasa, tukapaga masaa ya saa 5 hivi. Bado makarao wako kwa ofisi wanasikiza director. Ndio aitikie kuwapatia ruhusa kuingia kwa chuo. Sisi maboi tushahepa. Tunaingia ngora tu tunaambiwa ile masaa mlihepa director alikuwa daru kuwatafuta.
Kutafuta.
Ni ile mimi nimeenda nimekaa. Nimekaa mairi kata mzima. Yote mzima ni kumaliza tu. Siku nimerudi narudi director ananiita maofisini. Sasa rada kijana. Ingori yako najua, ingori yako imekuwa mrefu. Ingori mimi nikajitoaga. Nikadengie mimi kani ngori ya senke mimi senke mimi sijatokea na senke bonga na huyu. Si mbona unaona nimejitoa.
Yeah.
Ikabaki gie muri wangu nini. Akachujango chuo. Kujua chuo hadi akumalizaga miezi 2 akabaki. Sasa unaona muri wangu ama connections za masenke amebaki, mimi nimebaki sasa labda nikulaga tu matenje.
Yeah.
Be matenje. Kabaki sasa nimeingia koto. Koto yangu ya kwanza.
Yeah.
Ndio ilifanyaga. Sijafanya koto tena. Ameacha nibie mtu kwa barabara ikifika ni kwake. Achake kwake tu. Muri wangu huendaga kwa gorofa. Huruma. Mimi hadi sina rada ni shughuli gani ameingia kufanya, mimi niambia kuna mwanzi fulani naenda confirm kwa gorofa fulani, acha mimi niingie, wewe nimedia hapo chini. Nimemedia hapo chini, nimemedia hapo chini. Kidogo wazee wawili wanatoka. Ai. Nashindwa kuni muri wangu rada. Wazee wawili kutoka. Kumbe washaita manjege. Wakanipiga ringi. Sasa mimi ni ile mzee ananiita, wewe kijana kuja hapa. Mimi kwanza sijazoea kuitwa hivyo, nikaanza ku step back nikana mari. Ai, nyuma yangu nasikia nimebambo, naenda wapi? Ngisho kwa hiyo ploti. Makofi makofi kwanza. Mimi naulizwa mlikuwa mnafanya nini Huruma? Naambia mi huyu boy aliniambia naingia kuita dem. Na mimi sina rada, hakuna shughuli nilikuwa nimekuja kufanya. Hadi nauliza murio wangu, kwani ni nini uliingia kufanya? Murio wangu adai kubanja. Ati ni nini uliingia kufanya abanji? Mimi nikashinda go walai. Tuingia tuligiwa ngo biti. Tena mimi naulizwa, wewe ni student? Mbia mimi ni student. Kwa shule gani? Naambia niko shule fulani kwa hapa Kiamai. Kwa hiyo teke mbaya kwa Google Map. Press code ya shule yetu. Press code ya shule yetu ikabaki aje? Vile ni press au press code akadunganga chuo ikabaki gie. Ikabaki gie hiyo code hiyo chuo amedai huyo boy. Huyo boy hadi amekawia sana kaja kuja lakini ni wa shule.
Shule yetu.
Kumbe walikuwa wanadunga wahakikishe mimi ni student. Ndio wani include kando, unaona?
Yeah.
Mimi hadi vile waliniekaga kando nikasikia wewe kesi waje. Wewe sasa kuri yako itasolviwa shule. Tuende shule. Kurudi shule. Director akanitetea, akadai aje. Niachieni nitadili na yeye. Hai Karawa akasema sizi muacha hivyo, nitetee Bonsen bana. Kanigonga tano. Nikiamka hivi walai nimebonda.
Director akadaingi, sasa niachie, niachieni, si makarao ameingia ingia. Director mzee, nilikuwa nimebonda hadi angeweza kunigonga. Nimebonda tu hapo, nimepasua sura. Ananiambia sawa kijana, labda nikupatie suspension ama lala chini. Namwambia mwalimu, mimi kulala chini mimi hujui vile na survive hapo ma area, unaona? Mimi ni shule tunakujanga, unaona niko shule. Hujui nikitoka shule ni shughuli gani naenda kufanya, hujui nikitoka shule ni nini napitia. Kabikingi ameniambia, ananipatia maadvice hivi, maadvice hivi. Mwishowe akaniachilia. Nikiendaga maeria. Kufika maeria, wewe jua tu nilifikaga maeria hivi kama nimefikiriaje, saa moja iko karibu kufika. Cha niingie msikiti nichape dua. Hadi kasi kwa Muislamu nilikuwa nishaanzaga kufunza ma steps na murio wangu, sawa.
Yeah.
Murio wangu ilikuwa ile akitoka shughuli, anakuja anaoga, anatoa najis, anaingia msikiti anapiga dua. Anapiga dua yake safi, alafu sasa ndio anatokea anaanza kutumia ile do.
Ndio.
Ile do juu yenyewe yeye alikuwa anatambua yenyewe mimi ala pande zote.
Ndio.
Kuchapaga dua ndio wale nikaanzaga kuwaza crime mimi nikaonaga crime si fine. After hiyo murio wangu sasa ndio alishikagwa right man. Walai.
Yeah.
Akagongwa kumalizwa. Mimi si ni ile yenye tulikuwa tumesikiaje.
Mm.
Mabda ameshakaa, ameshadai, vijana msiwaue. Wapigeni warning. Muri wangu aligonga ngoma ya kichwa, akamalizwa.
Yeah.
Mimi saa mzee fulani ako na mawe kubwa. Ako kuinua niekelee kichwa. Madha akasemaje? Ai mzee tulia, akasema akamsongesha. Mwambie kijana bado ni mdogo. Ni warning, sikumuua. Basi hivyo na hivyo ndio mzee aliye kama chini kabakia. Jadi madha ametetea mtoi, cha wanyongwe na boy.
Yeah.
Mimi ni ile madha tunaenda hivi akinipiaga maadvice, nikiuliza nini umekosa ni nini ya? Mimi sikumwambia, unaona? Kidogo nimetulia tulia, mzae amepass.